Kuna kingine nacho, kuna kitu kinaitwa dependent pass. Hii nayo inatuhusu sana.
Okay. Mm.
Dependent pass ni kibali cha ufuasi.
Mm.
Kama neno dependent ni mtu ambaye ni tegemezi.
Mm.
Kwa hiyo ni kibali cha ufuasi. Sasa hii dependent pass watu wengi hapa kama inawahusu.
Mm.
Dependent pass ni kibali cha hati ya ufuasi cha utegemezi kinatolewa kwa mtu ambaye ni tegemezi.
Mm.
Kwa mfano, umeoa raia wa Burundi, raia wa Kenya, raia wa nchi yote ambaye ni raia wa kigeni.
Mm.
Umemuoa, baada ya kumuoa unataka kuishi naye kama mke na mume.
Mm. Mm.
Mgeni huyo, mwanamke huyo ni lazima awe na kibali cha utegemezi.
Okay.
Ehe, kibali cha utegemezi ndio kitakachomwezesha yeye kuweza kuishi nchini Tanzania. Na kibali hiki kinakuwa kinadumu kwa muda wa miaka 2. Miaka 2. Na ili kupata kibali hicho lazima kuwe kuna ushahidi wa cheti cha ndoa.
Okay.
Cheti cha ndoa kwamba je, mlifunga ndoa halali. Kwa hiyo kuwe cheti cha ndoa ambacho kinatambulika, lakini vile vile lazima tuwe na uthibitisho wa uraia wa huyo mhusika, awe na pasipoti yake ambayo ni hai.
Mm.
Lakini kama ni Mtanzania unamwombea kibali cha ufuasi mke wako, lazima tuthibitishe kwamba wewe ni raia wa Tanzania, uwe na uthibitisho, uwe na kitambulisho cha NIDA, uwe na pasipoti, uwe na cheti cha kuzaliwa, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapomwombea kibali cha hati ya ufuasi, hiyo dependent pass, gharama yake inakuwa ni 100,000 na dola 50 akimtegemea mtu ambaye ni Mtanzania.
Mm. Okay.
100,000 na dola. Kwa hiyo kuna malipo ya aina mbili, kuna 100,000 na dola 50.
Okay.
100,000 ni kwa ajili ya hicho kibali cha hati ya ufuasi na dola 50 ni kwa ajili ya re-entry pass.
Mm.
Re-entry pass kwa nini? Re-entry pass ni ile akiwa anaingia na kutoka na re-entry ili aweze kuingia na kutoka, kuingia na kutoka bila kupata usumbufu wowote.
Hati ya kuingilia. Okay.
Kwa hiyo ndio maana kuna na dola 50 hapo ambayo hiyo ni kwa ajili ya re-entry pass, lakini kibali chenyewe hati ya ufuasi yenyewe ni 100,000 tu kwa Mtanzania.